Papi. Simama kwanza.
Basi nisaidie mabegi kidogo.
Wewe vipi wewe? Yaani maskini unakuwa na gubu hivyo. Kwani sikulipi wewe? Sina kulipa. Gubu la nini?
Nimechoka mwanangu.
Ah ah. Sitaki kusikia mada kesi yoyote hapa. Nimeona si vyema nikuchukulia hiyo misumari ya bati mwende mkagongelewe na wazazi wako huko. Manake baba yako wenyewe choka mbaya, ana hili wala lile, mama yako wenyewe ndio hivyo, unga unga mwana. Kwa hiyo nimeona si vyema au kuna baya?
Babangu mimi kasoma, usimuone vile. Babangu alikuwa injini. Ndio hivyo tu kafukuzwa kazi, sijui hata shida nini. Ila babangu mimi kasoma sana.
Yaani hizo stori za historia ndio kuja kuniletea mimi hapa. Yaani stori za shule kuja kuniletea mimi hapa. Hebu acha mambo yako, ngoja nikuchukulie hiyo misumari ya bati. Shilingi ngapi hapo?
2000 kwa 1000.
Ah, njoo chague hapo. Mbona unatembea kama mlevi? Shida nini? Yaani nakufanyia mapia lakini bado unaleta jeuri. Hem, chagua hapo. Chagua. Ah.
Hii inatosha vizuri kwa nyumbani.
Oh. Ah, mpe.
Asante.
Sitaki asante yako. Beba begi tuondoke. Hi. Hivi unajielewa kweli wewe? Wewe ni mjinga eh? Unanichafua mimi unioni? Tuondoke ah.
Yaani Nyuki, mimi nimechoka. Yaani kila siku kula mboga moja, kila siku mpaka matumbo yenyewe yanashtuka. Yaani mume wangu unashindwa kweli, kazi zipo nyingi hapa jamani. Kazi zipo nyingi mbona za kufanya mume wangu. Umeng'ang'ania tu uinjinia, uinjinia, kazi uloisomea. Tunaishije sasa hivi jamani? Mimi nimechoka mume wangu, naomba ukatafute kazi. Tafuta kazi ufanye Nyuki. Sio lazima ung'ang'anie hiyo kazi ambayo umeisomea. Umeshakosa kazi, kazi umefukuzwa. Sasa tunaishi hivi mpaka lini? Yaani ni bora ukatoka uende ukajichanganya na wanaume wenzio huko, ukabebe zege. Yaani kazi zipo nyingi, mbona hata unaweza hata ukaenda ukazibua vyoo tu na tukala.
Unasemaje?
Mimi sijaongelea tu kwa ubani, nimesema unaweza hata uka
Rudia ulichokisema, nikafanye nini?
Utaniua. Utaniua jamani, usinipige.
Nataka nikuzibue kwanza wewe, alafu ndo nikafanye hiyo kazi ya kuzibua vyoo. Kwa nini unashusha heshima yangu? Elimu yangu nataka nikaitupe jalalani kwa sababu ya kuzibua vyoo? Kwa nini unanivunjia heshima?
Sina maana hiyo mimi, sina maana.
Una maana gani sasa?
Tupate tu pesa mume wangu.
Pesa gani unayoifikiria kwa kuzibua vyoo? Ng'ata meno mimi.
Mume wangu usinipiga, utaniua mume wangu, utaniumiza.
Kwa sababu unanivunjia heshima. Kwa nini unanivunjia adabu? Mimi nikazibue vyoo? Nafanya vyoo. Kaa kwa kutulia huyo anakuja. Ehe. Kwa hiyo hilo shamba la mchicha tunalima lini? Hakikisha hizi mboga namwagilia leo maji, sawa? Eh?
Shikamoo.
Marahaba.
Mko sawa?
Sasa papi, utamwagilia hizi mboga, sawa?
Sawa baba.
Haya.
Basi mimi niko ndani.
Bado napokukanda sitaki kelele, kimya kimya, sawa? Naenda na narudi tena.
Mama, mficha malazi umauti umuumbua. Na hakika kabisa baba alikuwa anakupiga.
Mwanangu, hakuwa ananipiga. Unajua babako ni mtu wa masiara sana. Yaani kuna muda mwingine unaweza ukadhani labda ni amekasirika, lakini hapana. Huwa tu anakuwa katika masiara. Hakuna chochote kinachoendelea kibaya mwanangu. Baba yako tabasamu lake lipo kwenye kununa. Hivyo inabidi tu nimzoee.
Mama, kuficha vitu itakusababishia tatizo la afya ya akili. Jaribu kuwa muwazi ili kila kitu kiwe wazi.
Ni kweli hata mficha uchi hazai.
Unajua shoga yangu, mimi kuna kitu kinanitatiza kwenye akili yangu, hasa kwa usawa na wanaume zetu. Unajua mimi siwaelewi kabisa, kwa sababu mimi naye tunapatana na watoto zetu wanaelewana. Kwa nini wao?
Yaani Bunga, hata mimi nitamani sana nikuulize hili swali, kwa sababu haiwezekani kila siku ugomvi kati yao tu. Kwa nini? Na imefikia hatua hata tukiwa tunakula katikati ya kula, nikimtaja tu Mbogo mtu anasusa kabisa na kula. Hii haiko sawa, haiko sawa kabisa, kwa sababu mbona sisi tunaelewana tu, kwa nini wao? Yaani mimi hata sielewi, nashindwa hata jinsi gani ya kufanya.
Mimi mwenyewe hata sielewi shoga yangu. Yaani bora angetuweka wazi shida ni nini ili sisi tujue tunafanya nini. Lakini wao hatujui ugomvi wao na inaelekea na ugomvi mkubwa, kwa sababu sio wewe tu, hata mimi wa kwangu ni vile vile. Tena kuna wakati Mbogo anatoa kauli za vitisho sana kuhusu mume wako. Sasa hata mimi mwenyewe napata mashaka.
Hii itabidi tukae nao chini tuongee nao, hata kama ndio hawataki katika maongezi tukiwataja, lakini itabidi tuongee nao, kwa sababu hebu fikiria, huenda ukakutana barabarani huku wapo watu wawili tu, sasa kakuona wakafanya kitu kibaya, na kama kuna ugomvi kati yao labda ni wa zamani, kwa nini wasituweke wazi tukajua tatizo ni nini, kuliko hivi ambavyo wanafanya kila siku kama watoto wadogo. Yaani ni vyema wakatuweka chini, wakatuweka wazi, tukajua shida ni nini kati yao, kitu gani ambacho kinaendelea, kama walishawahi kufanyana vitu vibaya huko na sisi tukajua, kwa sababu hicho wanachokifanya sio sawa, sio haki. Hata kwa watoto pia wanatengenezea nini unafikiri? Ha? Yaani hili swala mimi kwa kweli linaniumiza sana. Kila nikikaa chini nikitafakari sipati majibu. Kila siku hichi kitu kinaniumiza.
Sasa hapo ndugu yangu, hilo swala ni mimi na wewe, kwa sababu wao ndo hawaelewani, mimi na ndo napatana. Cha msingi sasa shemeji.
Habari za kutoka kwa mume wangu.
Nilikwambia nini?
Naomba unisamehe mume wangu. Sirudi tena.
Hayo sio majibu ya swali nililokuuliza. Nilikuambia nini?
Sirudi tena mume wangu. Naomba unisamehe.
Na kwa nini umruhusu mke wa Mbogo aje hapa? Uelewi sheria ya hii nyumba? Nilisema nini? Eh? Kwa hiyo napingana na ninachokisema.
Mume wangu utaniua, mume wangu usinipige. Mume wangu nisamehe, mume wangu sirudi. Mume wangu sirudi tena. Nakuahidi sirudi tena mume wangu.
Kwa nini unapingana na ninachokisema? Eh?
Naomba unisamehe.
Kwa nini unapingana na ninachokisema? Naongea na wewe.
Nisamehe.
Hii nyumba yangu inapaswa kuheshimiwa. Umesikia? Nimesemaje?
Napaswa kuheshimiwa. Naomba unisamehe mume wangu, sirudi tena. Haki ya Mungu sirudi tena.
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi.
Hivi wewe, hivyo una akili kweli?
Hebu tulia basi. Ah, unanipigaje na mwiko bwana hizo dharau? Ah.
Nitulie nini? Nitulie nini? Yaani we mwanaume kwa kweli nimekuchoka, yaani nimekushindwa. Yaani naona sasa wewe ubebeki. Maana unabebwa, unashukia mgongoni, unaanguka chini. Kwa sababu gani? Yaani sikia nikwambie, humu ndani utaondoka. Maana nishachoka kukufuga. Yaani mimi nikahahe huko nikutafute wewe. Alafu sasa unapopenda kula mitonge mikubwa kaza Unamtolea nani hiyo mijicho yako?
Unajua unachofanya unakosea sana. Unakosea mpenzi wangu. Yaani thamani yangu ya wanaume inakuwa haipo sasa. Kila ninachojaribu kukifanya ni mtu wa kupiga makelele, kuniaibisha kila siku. Hata kama na madhaifu tukae tuyaongee. Hivi vitu tunatakiwa tuongelee ndani, lakini sio hapa nje tunatoka tunaibishana kila siku unaniaibisha. Hebu nipe thamani basi kama mwanaume.
Eti samani ilivyokuwa lina aibu. Wewe unaitaka samani? Samani sasampa. Una hela unataka samani? Sikia nikwambie. Sasa humu ndani uondoke, maana nimekuchoka. Kazi ya kila siku usitolee macho wewe. Usinitolee mijicho yako kafundi zaka poteza dati. Yaani unapata kwanza unapata hapo ujasiri wa kuniangalia kama hivyo. Unaniangalia kwa wasiwasi eh? Yaani unajua mimi sikupendi, unatolea nani macho?
Tulia basi. Ah.
Hivi unajua mimi hizo kesi zako nishazichoka eh? Yaani we mtoto usikii tatizo lako. Ukiuliza nimeolewa na ndoa na mimi uonekane katika watu wenye ndoa na wewe una ndoa. Sasa wewe mwanaume wa nini? Akupige, hela hana, kila kitu hana pale alipo, yani ana maisha magumu hatari. Na bado unavumilia kipigo. Mdogo wangu, rudi, kwani umeua wewe? Eh?
Lakini Damamu, yule ni mume wangu na nampenda sana. Yaani licha ya mambo yote anayonifanyia, lakini mimi nampenda. Kumbuka kwamba ile ni ndoa na ndo tulivyofunzwa kwamba sio eti mwanaume kama hana kipato ndo umkimbie. Mimi siwezi kufanya hivyo, nampenda sana mume wangu.
Ha, lione hili. We kweli dege libozi wewe. Ah, mimi naona wewe humu hamna kitu. Au amekuweka kwenye mtumbo wa kibwengo wewe. Mbona sikuelewi? Yaani mwanaume uko tayari akukate miguu, akutoe macho, bado umeng'ang'ania pale ng'ang'ana, kaa kichupi kilichonyewa na mavi na mtoto. Hivi una akili kweli wewe? Rudi nyumbani hujaua. Mwanaume basi bora tange kwa na hela, ungesema labda mpenzi wangu ana hela, nimvumilie. Uvumilie kipigo, uvumilie umaskini wake. Hivi una akili kweli wewe? Hapana. Yaani umenishindwa tabia. Kwa hiyo umekuja kupoza machungu kwangu. Haya zaa. Mimi niko tayari kumpokea yule mwana. Zaa mradi utoe hayo machungu yako. Sasa hapo ulifuata nini? Si ndio ungetulia huko huko kwa mumeo, akutoe jicho, akutoe sikio, ungekaa huko huko. Sasa ninachokwambia hivi, naomba uondoke.
Sasa ndo unanifukuza.
Ndio nakufukuza, akili huna maana ushauriki. Ondoka.
Mimi sijapenda.
Yenyewe sijapenda. Ondoka. Ondoka hapa. Hebu toka, toka, nenda huko. Kila siku kesi kesi tu hapa. Ah!
Jamani mimi yani kila mtu yani jamani familia yetu sijui na nini. Huku nina bupule, kule naye mwenzangu ana bupule. Wote tumepata mabupule wenzetu. Hapana. Aibu naona mie. Maana mambo mengine sio hata kuongelea nchi.
Papi, unajua ukimuona mkubwa ameuliza swali la kitoto, hapo kuna uwalakini, lakini mtoto kuuliza swali la kikubwa ni matatizo makubwa sana. Tunasema kuwa mtoto anakuwa, si ndio?
Ndiyo baba.
Binadamu wote ni sawa, maskini na tajiri wote ni sawa. Tunapaswa kupendana. Elimu ndo kitu pekee ninachoweza kukurithisha wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuishi kwa upendo na kila mtu, sawa? Zingatia sana kusoma, zingatia sana elimu, ongeza juhudi kubwa kwenye elimu. Umetuona sisi wazazi wako, mimi baba yako nimesoma, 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 nimesoma zaidi ya unavyofikiria, lakini sijabahatika tu kupata ajira, ila naendelea kupambana. Kwa hiyo basi, binadamu pia tumetofautiana, kuna mwenye roho nzuri na roho mbaya, lakini sisi ili eneo tumezungukwa na watu wenye roho mbaya wengi, hasa matajiri. Unaelewana? Kuna huyu mtoto wa yule baba pale mwenye upara yule, familia yake wana roho mbaya sana.
Baba, na maana unamaanisha Chichi?
Ndio. Sina maana hiyo. Mimi najaribu tu kukupa tahadhari, uangalie sana mkiwa mnacheza, usimruhusu sana kukuzoea, maana ataanza kukudharau, ataanza kukusema vibaya, atakunyanyapaa, alafu mwisho wa siku wewe utakuwa unajisikia vibaya, utaona kama wazazi wako labda tumefanya kosa. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Kuwa makini. Sasa mimi hapa nitatoka, nitawapa hao kuku chakula na nitamshawishi mama yako leo tuchinje lile jogoo.
Na mimi baba ninavyopenda nyama za kuku. Leo mmeniweza.
Najua. Haya, mimi natoka basi.
Mungu akuongoze.
Amina.
Ukasome shule mwanangu, sawa?
Mimi nasoma ili nije kuwasaidia wazazi wangu. Kwa ninavyowapenda hivi, sio waache kiukweli.
Nashukuru babangu. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa wewe. Najua utakuja kutusaidia hata tukiwa wazee.
Hata mimi pia nashukuru sana kunipa wazazi kama nyie. Wazazi wenye upendo, wazazi bora, wenye kuthamini watoto.
Ni kweli. Tayari mmemaliza? Sasa shika hii hela kwanza kabla sijasahau.
Hapana baba. Itasaidia kuongeza fungu la mboga. Wala msijali.
Haya. Si ndio eh? Jamani. Haya, twende.
Bye mama.
Haya, masomo mema.
Unajua kuna watu wajinga sana rafiki yangu. Huyu mshikaji bwana alikuwa anataka chumba rafiki yangu. Nimemtafutia chumba, aliniambia anataka chumba chenye choo ndani. Lakini mwisho wa siku yani vitu anavyoviletea sio. Chumba kishapatikana anaanza kurusha. Mimi ndo maana Waswahili bwana mimi sitaki kabisa kufanya nao kazi.
Yaani amekupa kazi ya kutafuta choo chenye chumba ndani na umekipata,
Chumba la choo fresh.
halipi hela.
Hela hatoi kaka.
Ah! Unajuaga yule anasema huku uchije tacha ndada.
Hayo shaanza kuzungumza.
Hawezi kupinga namna hiyo, anatakiwa atoe hela, pambana naye. Yaani kakuzungusha we, alafu mwisho wa siku atoi hela. Ah, mimi utatoa tu.
Kweli. Oya walatia hasira mwanangu. Sasa kuna mchongo mwanangu nilikuwa nataka nikupe ndugu yangu.
Niko hapa.
Mimi najua ndugu yangu wewe kidogo umesoma.
Ndio.
Makablasha unao anamaanisha kwamba mavyeti yale nini kila kitu fresh. Lakini mimi ndugu yako sente kayumba kama unavyojua. Pangu pakavu tia mchuzi. Bwana, katika kuzunguka zunguka bwana kuna kampuni nimeipata ndugu yangu.
Sasa hapo nyoosha maelezo. Isije ndio ikawa kampuni hiyo ya udalali tena kutafuta vyumba vyenye choo ndani.
Sio hivyo bwana. Achana masuala ya vyumba kaka. Bwana, kuna masuala ya nani ya ujenzi, kuna masuala yetu ya ujenzi hapa. Kwa hiyo kuna bosi nilienda pale katika kuhangaika, nikajaribu kuongea naye. Yeye akajua kwamba mimi labda ndo kontawa, nikamwambia hapana, yupo ndugu yangu. Ina maana mimi kama kibarua, mimi najua nikikupasia wewe ndugu yangu, najua na mimi huwa nakula vizuri. Sasa pale bwana tulichoambiwa tu ni kupeleka vielelezo, certificate.
Na mimi vipo.
Yes.
Yaani niseme vipo vya kutosha kwa sababu mimi elimu nimesoma, nimesoma nikasoma nikasoma tena na kazi nimefanya, hata akitaka CV ninazo.
Kwa hiyo hilo ni jambo jema ndugu yangu. Sasa wewe uniambie kwamba ni lini? Ni kesho asubuhi.
Wewe hapo niambie tu ni saa ngapi twende, maana wewe ndio umeshika mpini.
Mimi nadhani hapo twende kama au twende kesho asubuhi itakuwa vizuri.
Imeisha hilo. Wewe utaniambia wapi tukutane twende. Sasa hivi ninachoenda kufanya, naenda kumwambia mama watoto aniandalie nguo yangu moja iliyonyoka.
Sawa.
Ili nikifika na wewe sasa unachopanga kufanya sasa hivi, msumbukie huyo anayetaka chumba mpaka alipe, kwa sababu choo chenye chumba ndani umepata, atoe hela.
Yaani uishwagi vituko ndugu yangu wewe. Huyu mshenzi huyu.
Binadamu yeyote mwenye nguvu hawezi kupimwa kwa fedha wala umaskini. Na binadamu yoyote ule ana nguvu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote maskini atabaki kuwa chini na tajiri atabaki kuwa juu. Tambua hiyo. Kwa hiyo wewe ni maskini na mimi ni tajiri.
Ndio maana unaona mabondia wote ulingoni wanapigana. Wale wote ni maskini. Huwezi ukamwona tajiri anaenda kupigana ulingoni. Na ndio hapo utagundua kuwa maskini ana nguvu kuliko tajiri.
Oh, kwa hiyo ni yako unataka mimi naye tupigane. Sawa, whatever. Njoo tupigane.
Mimi siwezi unavyotaka wewe. Mimi sitaki hata kupigana na wewe. Nimekwambia tu kuelekeza jinsi maisha halisi yalivyo.
Mimi nataka tupigane.
Mimi sitaki hiyo kitu Chichi. Mimi sitaki tupigane. Wewe mwanangu wa faida, mbona unataka tufikie huko?
Nimekwambia nataka tupigane. Hivi unaelewa hiyo kitu?
Mimi nilikuwa tu nakuelekeza maisha halisi.
Sitaki maelekezo yoyote. Leo nataka nikuonyeshe nguvu ya tajiri. Nataka tupigane. Nataka tupigane. Nataka nikuonyeshe ubandidu.
Nimekwambia mimi sitaki.
Wewe angalie.
Chichi, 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 Chichi.
Nataka tupigane.
Chichi mimi sitaki. Chichi. Sikutaka hivyo Chichi. Wewe ndio umenizalimisha nifanye hivyo. Ila mimi wala sikutarajia kwamba nitakupiga. Nisamehe tu.
Achana na mimi.
Chichi. Chichi. Chichi.
Si mambo madogo tu ya kuelekezana rafiki yangu. Da, watoto wa kitajiri hawa. Ila poa.
Naona duka linazidi kupendeza ndugu yangu.
Ah, kaka wapi, acha utani kaka.
Limependeza mikate, naona mayai hapo. Kumbe hadi gesi sasa hivi zipo.
Ya, na gesi naweka hivyo hivyo mdogo mdogo.
Safi, safi, safi.
Karibu kaka.
Umeamua kufanya biashara. Sasa mimi bana ndugu yangu, hebu nipe kilo 3 za mchele, alafu kilo 5 za unga, maana familia yangu inapenda sana kula ugali. Na kilo 2 za maharage, nadhani yatatosha vizuri kabisa. Na lita 3 ya mafuta. Ndio. Alafu sasa weka kwenye ile hesabu yetu ile ya kulipa kwa mwezi. Lakini sasa hivi sitochelewa sana.
Lakini sasa kaka Nyuki, sawa hivyo vitu mimi nitakupatia. Lakini kwenye daftari langu ya madeni unajua kaka nakudai sana. Yaani sio wewe tu, na Shemu pia kuna baadhi ya hela namdai.
Nilishakwambia huyo mke wangu hatakiwi kukopesha hata kitu cha shilingi 10. Tumeelewana? Sasa kwa nini unafanya hivyo kaka? Sawa. Mimi nitakuja kulipa hiyo hela yote ndani ya hiyo wiki, kwa sababu kuna mchongo na usikilizia hapa wa magorofa. Kuna magorofa fulani natakiwa nikafanye decoration yabadilishwe nini, haya National Housing ya. Yapo kama magorofa 7 hivi natakiwa kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ndani ya hii wiki mimi nitakuwa mtamu. Nitakuja kulipa hilo deni lote la kwangu pamoja na la mke wangu, lakini angalizo, baada ya hapo mke wangu asikopeshwe tena.
Lakini mwanzo kwa kuniambia hivyo, kwa sababu anavyokuja Shemu hapa anatoa, ni kwa mfano utakuta mtu anakuwa na shida, anatoa malalamiko kama hivyo, anatia huruma, malalamiko hivyo.
Ndio mimi sasa nimesemaje, hapaswi kuonewa huruma. Kwanza unadai shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Hapo sasa hivi nikikupa na hivi vitu ile inakuwa kama 125,000.
125,000. Na hivi vya leo, si ndio? Mimi nitaleta 150,000. Hiyo 25,000 itakuwa ya kwako, ule pensheni kidogo kwa kutuvumilia.
Sawa kaka Nyuki, mimi nimekuelewa. Kwa nikupatie hivi vitu, lakini jitahidi bro ile niipate kwa sababu ukiangalia hiyo ni nyingi sana.
Talila za nini watu wenye ndevu hatuna tantalila, leta vitu. Mfuko unauza shilingi ngapi mfuko? Niwekee kwenye mifuko yote hiyo. Au kwenye shangazi kaja.
Odi.
Karibu. Kwema shemeji.
Sio kwema. Nisikilizeni. Huo ufukara wenu, umaskini wenu. Umesikia? Kwangu mimi haujusi kabisa. Namtaka huyo mtoto aliyenipigia mwanangu.
Sasa shemeji, si mambo ya watoto tu shemeji, ndio uje kabisa umepaniki kweli?
Ndio kunipigia mwanangu vile? Eh? Anataka kuniulia mtoto wangu, si ndio? Sasa mimi namtaka na mimi sasa umlete hapa na mimi pia nimpige vile vile.
Shemeji, ni masuala ya watoto. Sisi wazazi tunapaswa tukae chini tujue ni nini tufanye. Watoto ni wamekwazana, lakini sio kutaka wewe kumwadhibu mtoto wangu.
Mlishindwaje kumkanya mtoto wenu? Eh? Yaani mtoto wa maskini fukara alipata wapi nguvu za kumpiga mtoto wangu?
Shemeji, unakosea, haiko sawa shemeji. Huwezi kumwadhibu mwanangu. Kwa nini umwadhibu mtoto wangu? Shemeji, shemeji.
Mtoe ndani.
Shemeji, mimi siwezi kumtoa mtoto wangu uje umwadhibu. Siwezi.
Nasemaje? Toa takataka hiyo ndani.
Shemeji, sio sawa unachotaka kufanya. Shemeji, huwezi kuingia ndani kwangu.
Hivi nyie fukara.
Shemeji, shemeji.
We. Shida nini? Kwa hiyo kijana wangu kumpiga mtoto wako ndio unataka kuja kulipiza kwa mtoto wangu?
Ulitaka muue mwanangu, si ndio?
Amjeruhi.
Sasa kama unahitaji kulipiza, waache watoto walipizane wao kwa wao, au kama una nguvu njoo.
Kijana, kama unataka ubadilishe maisha yako kupitia kwangu mimi, kumwagiza mwanao aje ampige mwanangu, hiyo itawagharimu. Sawa? Maskini kama nyie huwa mna maneno sana ujue. Ni kwamba mnatafuta chokochoko kwamba ni wote tulingane katika hali ya maisha, si ndio? Wewe.
Naweza nikawa maskini wa mali, lakini siwezi kuwa maskini wa nguvu. Mimi nitabaki kuwa tajiri wa nguvu.
Ah, maskini bwana.
Chekeshe.
Yaani hata anavyoongea unajua kabisa huyu wewe unataka nini sasa?
Gusa basi. Nini? Niguse uone.
Nyie! Acha!
Hebu niachie.
Gusa.
Kijana.
Nini? Asingekuwa mke wake ningemwaga damu.
Hivi mmeshindwa kufikia maamuzi sahihi? Ugomvi wa watoto mnagombana watu wazima. Hivi mlichokifanya pale maana ni sahihi kweli? Maana ni sahihi mlichokifanya pale? Hivi nyuki, kwa nini nyinyi hamkui? Kwa nini kila siku ni nyinyi tu? Kwa nini lakini? Hivi wewe na Mbogo mna tofauti gani zisizoisha miaka na miaka zisizoisha? Ni kwa nini yani? Mnatuweka sisi katika matatizo, familia zenu mnatuweka katika, kwa nini lakini mna yani mimi jamani nimechoka mimi na hii familia. Kwa nini lakini? Hivi nyuki, wewe si mtu mzima wewe? Yaani wewe ulipaswa umchunge mtoto, lakini sio wewe kwenda kuchochea ugomvi. Kwa nini usikae na Mbogo chini mkaongea mkaelewana? Nyinyi ni watu wazima. Kwa nini lakini? Hiki kitu mimi sijakipenda, sijakipenda, sijakipenda. Yaani katika siku ambazo umeniudhi ni leo umeniudhi nyuki. Sijapenda hichi kitu ulichokifanya. Alafu naongea na wewe unaangalia pembeni. Yaani naongea na wewe mume wangu unaangalia pembeni. Yaani unamaanisha kwamba hiki ninachokiongea mimi hakina maana kwako, si ndio? Nyuki unaniuzi. Unaniuzi nyuki, mimi sipendi. Yaani kila siku nyinyi tu mnagombana barabarani, kila sehemu nyinyi mnagombana. Mimi nimechoka, nimechoka. Usipobadilika na hii tabia yako mimi nitaondoka hata humu ndani. Nimechoka jamani. Yaani kila kitu ni wewe tu, kila kitu ni wewe. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Sasa kama wewe unayafanya yote hayo, huyo mtoto naye afanye nini? Mtoto wetu afanye nini kama wewe unayafanya hayo?
Unajua, mara moja moja lazima mtu anayekuvunjia adabu umshikishe adabu. Mbogo anavuka mipaka, alafu wewe unapaswa kuwa upande wangu.
Kwenye ugomvi, kwenye matatizo.
Ndiyo,
Sasa kwa mfano sasa ndio mmepigana hapa, mmeumizana.
wewe unapaswa kuwa upande wangu.
Mimi sipo upande wako sasa. Katika ugomvi wako wewe na Mbogo sipo upande wako.
Angalia, yule Mbogo ni adui yangu. Adui yangu anapaswa kuwa adui yako siku zote. Tumeelewana? Wewe ni mke wangu, uko chini yangu, na yule ni adui yetu. Na yule ana bahati tu, mke wake amefika mapema. Asingelikuwa mke wake ningemshikisha adabu.
Unanitibua wewe.
Kwa hiyo unataka nini?
Papi rafiki yangu, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa jambo ambalo limetokea hapo nyuma. Nilikuwa naomba unisamehe, na unajua kabisa si matajiri au matajiri na kwa kujishusha ni uongo, lakini ukiona mpaka nakuja kwa kujishusha, basi nimetambua kosa langu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe na tusahau yale yaliyopita nyuma.
Maskini na tajiri zote ni hali tu, na sote tumeumbwa na Mungu. Sisi ni binadamu, na wewe ndio uliotaka ugomvi. Mimi sikutaka kupigana na wewe, ila wewe ulikuwa unaweka matabaka kwamba oh, mimi sipate chochote kile ambacho unapata. Kwa wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa ugomvi wote, kwamba unachopata wewe mimi sipate. Kumbe sote ni watoto, tunahitaji thamani, tunahitaji malezi.
kama watoto bora, ila wewe ulikuwa unaweka matabaka kwamba mimi sipate nikose, ila mwisho wa siku ukaja kugundua kwamba umekosea. Maana ugomvi wetu sisi umesababisha mpaka wazazi wetu nao kugombana. Kwa hiyo imekuwa sio sawa, wazazi wetu wanagombana kisa sisi. Ila nashukuru kujua kosa lako, kujirudi, kutambua. Yaani unaweza ukawa na pesa au wazazi wako wakawa na pesa, ila usipokuwa na nidhamu, hekima, kujua thamani ya mtu, unafeli katika maisha. Kwa mimi nashukuru sana kujirudi kwako, kutambua kwamba umekosea. Nashukuru sana kiukweli, na mimi nishakusamehe, wala sina baya na wewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu wewe ndio kuniambia mimi madhaifu yangu. Nikikosea hamna mtu mwingine wa kunirekebisha zaidi yako, na ukikosea basi mimi nitakurekebisha.
Yaani mwisho wa siku wakati tunagombana, yaani tulikuwa kama vidugusa na kinyunya.
Yaani unajua mimi wangu ulikuwa sasa nakisema okay, basi tuondoke tukapate dina kidogo pale. Lakini samahani mseme dina kwa sababu dina ni ya mwanamke na mwanaume, lakini tunaweza tukaita lunch.
Hasa kama mwanamke haina shida, chakula ni chakula tu.
Okay. For this time from now.
Yeah.
Okay.
So tukapate lunch.
Ah, napenda sana kwa mkono kwa sababu ni rafiki yangu wa faida bwana. Hamna rafiki yoyote.
Mimi napenda sana kwa jinsi ulivyozingatia engo, sikutegemea.
Okay. Huwezi kutegemea kwa sababu nimekuja vuva. Tuondoke bwana.
Umejikuta umenivaa.
Ah.
Yaani mwanaume kuna vitu vingine unaweza yaani unanifurahisha afu unanisikitisha. Kwa hiyo mwenyewe hivi ile asubuhi umeamka, umepiga mswaki kwa mbwembwe, mwenyewe unajitanua kama sijui mdudu gani anakupaa, umetoka hapa. Basi nilijua mume wangu kwa poenda akirudi mtamu. Umerudi una chochote zaidi tu, umerudi wewe na hiyo miguu yako kama mbu nje ya neti. Sasa usibora ungekaa nyumbani tu. Kulikuwa na haja gani wewe kutoka na mbwembwe kama zile? Labda najua mtu unarudi na chochote kitu. Basi wenzao na mwenzao wakitoka wanakuwa na kifuko mkononi wakirudi. Sasa wewe umerudi wewe kama wewe. Yaani wewe mwanaume kweli dume suruali. Watu wanaposema dume suruali na najuaga labda zile zinazotungikwa kwenye mitumba labda zinauzwa. Kumbe dume suruali ndio wewe. Na hapa nyumbani. Sasa bora ungekaa nyumbani. Kulikuwa kuna faida gani wewe kutoka kama vile? Kulikuwa kuna faida gani? Sina ungekaa hapa nyumbani. Sasa mimi na wewe tuna tofauti gani labda nikuulize? Wewe si kama shoga yangu tu.
Yaani unasema
Wewe si kama shoga yangu.
hivi wewe imefikia hatua sasa unanyanyua mdomo, umeshanizoea sasa, umeshanichukulia sasa kama mimi mpaka inafikia hatua thamani yangu naishusha wanaume. Yaani mtoto una mdomo mchafu sijawahi kuona wewe. Yaani kila muda ngo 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 unaongea kama unaongea na mwanamke mwenzio. Mimi unaita shoga yako? Mimi sipendi kugombana na wewe Mariam.
Yaani unanipiga kwa vile nimekwambia shoga yangu. Ndio sasa shoga yangu.
Mimi shoga yako eh? Mimi shoga yako si ndio? Njoo hapa wewe wewe.
Unanipiga lakini kweli wewe.
Mimi shoga yako. Mimi shoga yako. Kama dharau imeshafika mwisho. Kila siku unaletea masuala ya kipumbavu. Unanifanya mimi mwanamke mwenzio kila siku unanizalisha hapa mbele za watu. Sio kama sina uwezo wa kukushika nikakupiga, ninao huo uwezo vizuri tu, ila nakuheshimu na upendo ambao nimekuwekea. Fika tu tuheshimiane. Sipendi mimi kuwa nanyanyua mikono yangu juu yako na nishakwambia toka mwanzo. Lakini wewe ndo unanikosea Mariam. Vipi, nimekuumiza?
Yaani unanipiga. Yaani wewe unanipiga mimi. Mimi nitoke kutafuta hoja kula. Ila fikia tu unanipiga. Umenikosea. Umenikosea. Wawezekani mimi unipige. Yaani kwa maneno nilokuambia unanipiga. Kwa kuambia shoga yangu. Sasa nimekwambia shoga yangu.
Unajua, nikikaa na kutafakari maisha, nikikaa na kuanza kuhesabu moja ya baraka alizonijalia Mungu, kiukweli huwa siachi kukuhesabu mara mbili mbili, kwa sababu Mungu amenipa mwanamke mwema, mwenye upendo, anayejua huruma. Kwa hiyo najivunia kwa hilo. Hata kama naishi maisha magumu kiasi gani, lakini wewe unaitosheleza kabisa furaha yangu.
Asante sana mume wangu, na hata mimi namshukuru Mungu sana kwa kunipa wewe. Kingine kitu ambacho nimefunzwa na wazazi wangu ni kumlea mume kwa hali yoyote ile, iwe shida ama raha. Hivyo basi nitakuwa na wewe milele daima mpaka kifo kitakapotutenganisha.
We jamani, umenikumbusha mbali kidogo. Umenikumbusha siku ya kwanza naonana na wewe. Umenikumbusha siku tunafunga ndoa, na leo umerudia maneno yale yale ya kuwa kifo ndicho kitakachotutenganisha. Na mimi acha nikwambie, kama roho zinazaliwa upya, basi naomba roho yangu izaliwe karibu na wewe.
Asante sana mume wangu,
Nakupenda sana mke wangu mzuri,
nakupenda pia mume wangu.
mama wa mtoto wangu, mama wa nyumba yangu. Sasa leo nachohitaji uchague, utakula ugali miguu ya kuku au nichanganye na vile vichwa, maana nataka kupika mimi leo.
Hapo kwenye ugali miguu ya kuku uchanganye na kichwa, ndio nataka uchanganye na hivyo vichwa.
Jamani,
Yaani bado hujamaliza tu.
leo namalizia hapa ni wai na nakwambia mke wangu, kwa ubora wa certificate zangu ni lazima nipate kazi kwenye hiyo kampuni.
Fanya uwai, utachelewa.
Naamini Mungu wetu hachoki na hawezi kulala, tuko pamoja, atatupigania.
Hakika. Na mimi nakuombea kwa Mungu upate kazi, kila kitu kiwe sawa.
Basi mke wangu niombee kidogo.
Sawa. Mwenyezi Mungu tunakuomba uende ukatufanikishie swala hili la kupata kazi kwa wepesi. Tunakuomba wewe kwa kuwa wewe ndio mwanzo na mwisho. Ukambariki mume wangu anapokwenda mpaka anaporudi. Amina.
Amen. Jamani, naamini Mungu amesikia maombi yako, na maombi ya mwanamke yana nguvu zaidi.
Hakika. Haya, fanya uwai.
Haya, haya, asante.
Na.
Mama, baby baby. Mam. Jamani, mbona hivyo? Eh? Ina maana lile dukuduku la jana mpaka leo unalo mpenzi wangu kweli? Siwe hivyo bwana. Unajua ni mtoto mzuri, yani uendani kabisa na hivyo ambavyo unafanya. Sasa mimi mwenyewe najisikia raha tu muda wote ninapokuona. Najikuta nacheka tu muda wote. Alafu nimekumbuka kitu. Uliniambia kwamba toka juzi unanisumbua, nataka choroko mpenzi wangu, nataka choroko. Sasa leo nikitoka, wakati narudi nitakununulia hata robo tu mpenzi wangu. Uje ufurahi, ule na uvwavwa. Ina maana muda wote unajiongelesha, unajichekesha hapa. Mwenzangu umenitolea tu macho kweli. Unisupport mamangu. Eh? Usiwe hivyo bwana, yale yameshaisha. Mbona nisha kuomba radhi? Tumeshaongea ndani.
Yamekwisha tena mpenzi wangu. Basi sawa. Ngoja mimi niwahi, ila nitakuletea choroko. Sawa? Bye bye.
Mijitu mingine kama michizi. Eti oo, sijui nakuletea choroko. Anayetaka hiyo mijicho ya njiwa nani? Si umpelekee familia yako kwa ukoo wako. We chizi kweli we. Yaani kuna watu wengine, yani jamani mimi jamani, Mungu jamani, hebu nizushie, yani nishushie tu mwanaume mwenye hela. Yaani lile kapuku sijui hata nimeliokota wapi. Sijui wakati nachagua, yani sijui nilifumba macho, sijui hata nilipitiwa na mdudu gani jamani. Mtu kapuku hela hana. Yaani kazi ya kula tu ndo anachokijua yeye. Na namuomba Mungu kwa anapoenda hata sifanikiwe. Arudi hapa makengele matupu. Eti sijui nini. Yaani huyu mwanaume kanikifu jamani. Mungu jamani. Shida. Sasa huyu nitamkomesha. Yaani leo akianza kunipapasa papasa tu usiku nampa bonge la bao. Tajua ajui mimi nafanyaje kazi na njaa.
Mbona nipa hivyo? Asante.
Kwa sasa utaniandikia sana, yani utaniandikia sana kwa sababu unajua mimi siwezi kusoma na sina haja ya kusoma. Unajua tena mimi tajiri, kwa hiyo siwezi kusoma soma kama nyinyi makapuku maskini mnajisumbua madarasani kuumiza vichwa. Mimi nitakuwa tu nakulipa naandikia notes. Kiukweli mimi sina vision ya kusoma. Nadhani unaelewa hiyo kitu.
Cha kurithi bora ni elimu. Yaani urithi bora ni elimu. Acha kutegemea mali. Acha kabisa, usitegemee baba kafa utapata mali. Si bado watoto. Elimu pekee ndio inayotufaa na ndio urithi bora. Acha kutegemea vingine. Baba yako wenyewe tu kasoma. Mbona unadharau? Alafu ukiangalia si bado watoto sana. Yaani tunahitaji tu elimu tusome, na mwalimu kila siku anatufundisha shule. Nitakuandikia mpaka lini? Mpaka lini? Hebu anza kuandika mwenyewe. Siku nyingine mimi sipo, nani atakuandikia? Utategemea pesa ambayo anakupa mzazi kila siku. Mimi sio kwamba nachukua hela ukaniona kwamba ndo hivyo, hapana. Mimi nachukua kwa sababu tu tuna shida. Ila mwenyewe sikupenda hata kupokea hela kwa sababu haiko sawa. Acha kutegemea kuandikiwa.
Mimi sina chingine bwana. Mimi kazi yangu ni kulisi tu. Baba alisoma, akaweka magari, majumba, pesa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuja kuenjoy tu. We utalisi baskeli ile anaendesha baba yako au unaonaje?
Nashukuru kwa dharau zako. Najua haya ni maisha tu. Maisha ni mapito. Mimi mwenzako sitegemei hata urithi. Nategemea elimu yangu ambayo iliyo bora, na naamini nitafanikiwa kupitia elimu. Na wewe mwenyewe utapata shida tu, utahitaji msaada. Kama hii shida, mfano hii shida ambayo mimi nakuandikia, na maana hauna uwezo kama mimi. Kwa acha kumdharau mtu. Uwe bado mdogo wangu na sote ni watoto. Tuelewe kikitu. Tunafundishwa. Ufundishwe na mamako, ufundishwe na babako. Babako hata kama ni tajiri anakaa na wewe chini pia anakwambia elimu usiache. Mimi mwenzako sitegemei kulisi chochote kwa wazazi wangu, hata kama hakuna cha kulisi. Nategemea elimu yangu na Mungu atanisaidia tu, nitafika kwa uwezo wote ule, nitafika.
Hivi mnajua maskini nyinyi mna mawazo finyu sana. Yaani maskini nyinyi hamwazi mbele, mnaanza hapa. Yaani hapa hapa unaanza kusoma. Baada uwaze mali huko, unaanza hapa kusoma. Mimi ninacho cha kulingia mwenzako, mali za baba yangu. Haya wewe unalingia nini?
Ninachojua mimi, mtumai cha ndugu hufa maskini.
Yaani ninachokupendeaga wewe una experience na hivyo vitu. Yaani napendaga sana unavyojiamini kuhusu umaskini wako. Jitambe na umaskini wako, si zako natamba. Kama hivyo nimekuchapa hela, hela ndio kila kitu duniani. Kuna chingine zaidi ya pesa? Soma kijana. Soma, soma, utusaidie sisi. Haya tunaweza kwenda.
Mariamu mtamu. Mtamu Mariamu.
Awe vipi na upa lako katako?
Wewe tena. Vipi lakini?
Shwari.
Ah, Mariamu mtamu. Yaani leo nimepambana, nimejipiga sana. Ila yetu hela loji nimekosa. Nafanya
Hivi unajua Omo, mi nafanya tu hii kazi lakini wasiipendi, ila nitafanyaje? Kutokana na hii hali ya mume wangu ndio itanibidi, ila nampenda sana mume wangu, lakini sio mbaya. Umesema na shilingi ngapi vile? Ah, kubwa hiyo.
hii.
Kaka Nyuki umezingua ndugu yangu. Yaani unajua kabisa kwamba tulikuwa tumepanga appointment saa 6 kamili. Na yule bosi huwa hapendi kabisa masuala ya Uswahili yule. Yaani Uswahili kwake anachukia.
Nisikilize basi. Unajua mimi na wewe tunatofautiana. Mimi nina familia, natakiwa nihakikishe familia yangu nimeacha kodi ya meza. Kwa hiyo lazima niparangane nihakikishe nimeacha familia iweze kula. Sasa unavyozungumza hivyo nisi, nimeshafika tuondoke.
Haina shida, ila utaniamini mbele. Sasa hivi hutoniamini, lakini mbele utaniamini kwamba kuna mabosi wengine ambao wanapenda kazi kazi.
Kalia chuma hapa twende, sawa? Acha maneno mengi.
Sawa. Alafu kitu kingine sasa. Hakikisha huo mzula wako unautoa ndugu yangu. Maana tukifika pale ofisini yule bosi huwa hataki kabisa watu ambao wamekaa kiuniuni.
Sawa.
Wewe unajua kabisa kwamba hizi issue inatakiwa ni mchuzi wa mbwa ukunywa angali wa moto. Ukipoa tu ndugu yangu hamna ladha.
Basi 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 basi, mwanaume haongei sana. Tumeelewana vizuri?
Umesikia rafiki yangu? Yaani mimi kwenye maisha yangu nawapenda sana wazazi wangu, hasa umaskini wao unafanya mimi niwapende sana.
Kwenye maisha yangu siwezi kupenda mzazi maskini, kwa sababu mzazi maskini hawezi kusababisha wewe ufanikiwe.
Karibuni chakula wanangu.
Mama, mimi nilijua hiki chakula cha wanyama, kumbe hadi binadamu anakula. Papi, umeleta kwenu kwa ajili ya kula kuenjoy. Unaletea chakula kama hiki, chakula chenyewe sijui hata sikielewi, ugali wenyewe umepikwa na unga wa ngano kweli? Chakula gani hiki? Alafu angalia mifugo hii inakonda. Hiki chakula cha mifugo cha wanyama sio cha kwangu mimi. Are you serious? Mama, uko serious kweli na hiki unachokifanya? Ah. Hii ni dharau kiukweli. Yaani umeniita kwenu kwa ajili ya kuja kunifedhehesha. Chakula gani hichi? Ah. Kweli una changamoto kijana, ila haina shida kwa sababu hali hii umeizoea kula. Yaani huu ni umaskini uliopitiliza. Yaani kwanza angalia mazingira ni machafu, halizishi hata kwa mtu akija. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nahisi nimonia imenipata kwenye, naogopa kiukweli jamani. Da. Ila kula. Kula. Ah, papi. Enjoy your food. Da. Yaani umezaliwa na rangi nzuri, rangi yenye upeo. Jana wewe una matatizo. Yaani hii mboga si mboga gani? Yaani imekaa kama mavi mavi yamejikusanya mafungu mafungu kama ya dagaa hivi hivi, unaelewa iko kitu. Nikiongea kitu nadhani unanielewa. Da. Ah, ila kula ndo hali uliozoea hiyo, kwa hiyo enjoy your eat. Enjoy kula. Lakini si unaipenda hiyo mboga? Ah, una enjoy? Da.
Choki papi. Yaani sidhani hata kama choo kitakuwa kizuri kwa harufu hii tunayosikia hapa. Unaona bata kanya huyo. Ilibidi ya bata mfuge sehemu nzuri lakini ananuka. Hey, you are shopping now. Ananuka sana.
Naambia unajua kucheza. Nataka leo nifundishe. Tena nataka unifundishe miuno.
Yaani kwanza kuhusu hilo swala kwanza usijali. Kwanza hapa ndo jikoni na kupiga miuno inayoitwa miuno pesalato balbasito. Unajua hiyo?
Mimi sitaki hiyo, mimi nataka miuno classic. Miuno classic.
Ndio hiyo nakupiga the gentleman baby, njoo ione. Kama mtumishi ona vile. Huko anahubiri.
Kwanza nikipiga ile ya kwangu ile naijuaga mwenyewe.
Sio hiyo kama samaki unapenda penda hivi na kupiga hivi yani.
Mwenzako kinyonga, yani muda wote naweza nikazungusha kitu. Uniwezi wewe.
Wewe mimi nakwambia, yani miuno ndio nakubalika sana, afu sasa napenda hii miuno wakaka yani. Wakaka unajua nini? Bwana udogo wapiga miuno wapiga.
Hapana, ukiwa unacheza wadada mara nyingi wanasupport sana miuno. Yaani si wanajua wenyewe.
Sasa nilikuwa nakwambia kitu, wadada wanapenda miuno fulani inaitwa miuno. Inaitwa ile miuno.
Ujui bwana we muongo. Wewe ushaanza hapo kunidanganya wewe kama hujui hujui.
Wewe hapo wewe ndio hujui.
Sasa hujui. Lole, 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 mbona tumecheka vizuri mwanangu? Sasa hii inakuwaje? Mbona tumecheka vizuri? Lole, Lole, Lole. Lole. Sasa inakuwaje jamani? Mbona tumecheka vizuri? Mbona tumekata miuno vizuri? Jamani.
Vipi ndugu?
Sikia. Tuondoke.
Mchongo fresh.
Sasa maswali mengi ya nini? Nimekwambia tuondoke. Tutawasiliana.
Sasa Nyuki ndugu yangu, vipi kaka? Tumekuja wote ndugu yangu na umeniambia nikusubiri. Haya, unaondoka ujibu lolote. Vipi ndugu yangu, tatizo gani kaka? Hebu acha utani bwana. Hebu nisubiri kwanza kaka.
Shika. Sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kuja kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Sio, umenielewa? Nimefanya hivi sio kama mimi napenda. Leo inaniuma sana kumsaliti mume wangu, ila kwa sababu tu ya shida nilizokuwa nazo, na ndio maana nimefanya hivi. Nisikuone tena hapa. Si umenielewa? Alafu sikia nikwambie, mimi sio malaya. Mimi ni mke wa mtu. So uje tu nitumie unavyotaka. Si umenielewa? Naomba uende. Wewe nini?
Pole mume wangu. Vipi, umefanikiwa? Nyuki, naongea na wewe.
Karibu shoga yangu.
Shoga yangu, kuna bwana wangu niliachana naye muda sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuunganisha naye, ana hela, tena ana hela chafu sana. Kwa hiyo nikikuunganisha naye yule, maisha yataenda vizuri na huyo mume wako utamsaidia kwa kila kitu.
Wewe. Yaani wewe danga lako wewe umeachana nalo uniunganishe mimi.
Shoga yangu, yani mimi ya sasa hivi hayo mambo siyataki kabisa. Nimeamua bora nitulie na mme wangu, maana kama kudanga nishadanga, naona hamna faida, hamna nilichokipata mpaka saa hizi. Nimeona bora tu nikae nitulie na mme wangu.
Siwezi kufanya kazi tena kwenye ile kampuni. Siwezi kuomba kazi kwa kujizalilisha. Maana msimamizi wa ile kampuni ni adui yangu Mbogo. Hata nikipata kazi siwezi kwenda kufanya.
Hivi mume wangu, unachokiongea unajisikia vizuri? Hali yetu ya maisha humu ndani ni ngumu sana. Tunahitaji pesa ili tuweze kuishi maisha mazuri. Wewe tena unaenda kukosa kazi kwa upumbavu. Ugomvi wenu wa kijinga ndio unaenda kukosesha wewe kazi. Hivi unaona iko sawa hii?
Hivi wewe ni nani kwangu? Ha?
Mke.
Mke. Sasa kama ni mke wangu, kwa nini unapenda kumhubiri Mbogo katika mazungumzo yetu? Katika familia hii nani mwanaume?
Ni wewe.
Sasa kwa nini Mbogo amechukua nafasi kubwa hivyo? Kwa nini?
Sasa Mungu, unapokosea mimi sinatakiwa nikusaidie.
Mwanaume anakosea? Unamtaka? Nakuuliza tena, unamtaka?
Yes.
Sitaki kusikia neno Mbogo katika kinywa chako. Mimi nakosea? Mimi nimekosea? Jishikilie wewe, acha shobo. Acha shobo. Takung'ata meno mimi.
Maisha magumu kupigwa kila siku, nimechoka jamani. Ah. Ni neno sio neno tu, kisa ni Mbogo. Kwa nini yani?
Baby, uliona ninavyohangaika nimekutafuta, nawe unajua kwa nini jasho langu latiririka. Sawa mimfamaji niliamua kuogelea.
Yaani ndio ninaziki, lakini sasa hivi nimeona bora nitulie shoga yangu. Afu isitoshe nampenda sana mme wangu.
We una kazi, mumeo hana kazi, huna pesa, kwa hiyo utashindwaje kufanya jambo hilo? Bwana we fanya, bwana ana hela yule, mlia vipesa vyake bwana.
Shoga yangu, unaloliongea sio la uongo, ni la ukweli. Kweli mume wangu mimi hana kazi, mume wangu mimi hana hela, lakini nimeona hayo mambo hayana faida, nishafanya sana, bora tu nitulie, mimi siwezi. Afu isitoshe naona huko nitaenda kujizalaulisha bure, alafu hamna chochote. Bora tu nitulie, heri nitembeze beseni la mboga mboga, lakini sio hilo unaloniambia wewe. Lakini nitajifikiria.
Jifikirie.
Sawa.